Kwanza niwapongezeni nyote pamoja na wenzako Ahmed Ally na Hashim Ibwe kwa kujitoa kwenye kampeni ya kuhamasisha mchezo huu wa timu ya taifa dhidi ya Uganda, lakini kampeni za Taifa Stars kufuzu AFCON. Ndio maana halisi ya uzalendo.
Ni jambo la nchi na jambo la nchi inabidi liwe jukumu la kila mmoja.
Sawa sawa. Ndimbo, umemwona hapa Ally Kamwe, nitampa fursa atoe ujumbe kwa mtazamaji wa Azam Sports 1 HD aliokuja nao mahsusi kwa ajili ya jambo hili la nchi.
Naam. Naam.
Sawa, kubwa ni kuwaambia Watanzania wachezaji wetu wamefanya 100% ambacho tumewatuma kwenye mchezo wa ugenini. Tunakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo muhimu kweli kweli kutupeleka kwenye hatua ya kufuzu AFCON 2023. Wachezaji mmewasikia hapo wakizungumza, kwa pamoja yao wanatuhitaji mashabiki twende uwanjani. Na katika kipindi tumekuwa na bahati ni kipindi hichi ambacho nchi yetu iko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya mwamko wa michezo umekuwa mkubwa sana. Hapa tunapozungumza, ndugu yetu Ndimbo ameshadokeza kwamba zaidi ya tiketi 30,000, si ndio, zimeshanunuliwa na wadau. Kwa maana yake mwamko wa michezo ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa niwaombe Watanzania siku ya Jumanne, hatakiwi mtu kubaki nyumbani. Kama wewe ni Mtanzania, ni jambo la nchi, ni jambo tulibebe kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi mashabiki tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie timu yetu, na ninaamini kwa performance ambayo walionyesha mchezo wa kwanza ugenini, inshallah watapandisha zaidi ya pale na tutapata ushindi mzuri kwenye uwanja wa nyumbani. Tukishashinda mchezo huo, maana yake tumeshakaribia kabisa kwenda AFCON, sababu mchezo unaofuatia ni wa nyumbani dhidi ya Niger.
Sadakta.
Kwa hiyo tukishinda huu unaokuja, tumeshakwenda AFCON.
Na hapana shaka kwa mwamko ambao upo kwenye soka ya nchi yetu, good result kutoka kwa Simba na Yanga katika michuano ya klabu ni chagizo kwa timu ya taifa pia.
Yes, lazima hiyo ireflect bwana. Kama upande wa vilabu inafanya vizuri, lazima ireflect pia kwenye upande wa national team. Tuweze kusema mafanikio ya taifa anapiga hatua kwenye vilabu tu, national team ibakia pale pale. Kwa hiyo tunaamini mwamko ule wote. Na hapa nitumie fursa hii pia kuzungumza na maafisa habari wa timu nyingine. Hii sio jukumu la afisa habari wa Simba, wa Yanga au wa Azam. Kila afisa habari ambaye unajua una mashabiki wa klabu yako, una jukumu pia la kuhamasisha kuja uwanjani. Kwa kama wewe ni shabiki wa KMC, ni shabiki sijui wa Ruvu Shooting, ni shabiki wa Maji Maji, timu yoyote ambayo unajua inashiriki mchezo hapa Tanzania, una jukumu la kuhamasisha mashabiki wako kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa. Tumesema ni jambo la nchi na jambo la nchi ni wajibu wa kila mmoja. Kwa hiyo kwenye kila nafasi, kwenye kila eneo ambao unahisi wewe unaweza kuhamasisha watu, hamasisha watu. Na ndipo nilikuwa nataka kushauri bwana Shekhe, Jumanne bwana ni siku ya kazi. Na hili ni jambo la nchi.
Naam, naam.
Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha mfano, kashatoa tiketi nyingi iwezekanavyo, watu waje uwanjani. Watu ambao wana mataasisi na makampuni, Jumanne ikiwezekana ofisi zote zifungwe saa 9. Saa 9 ofisi zote zimeshafungwa, watu wakitoka pale kujiandaa na iftari kwa Mkapa. Asitokee mtu akatoka kazini mpaka saa moja, saa moja akatuchelewesha jambo letu. Saa 9 ikiwezekana ofisi zishafungwa.
Umegusa sehemu nzuri sana,
Hilo jambo linazungumzika, linazungumzika kabisa.
Nazungumzika ofisi zifungwe.
umenipreempt kwenye swali langu kuhusu mazingira. Hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, idadi kubwa ya wapenzi wa mpira wengine lazima sehemu ya yani ni watu waumini wa dini ambao watakuwa wapo katika mfumo kama kina Ally Kamwe.
Naam.
Wakija pale uwanjani muda wa mechi, mazingira ya iftari pale yakoje?
Ya kwanza swala la muda linapangwa na CAF, lakini sisi kama taasisi ambayo inasimamia na kuendesha mpira hapa Tanzania tumefanya juhudi ya kuomba mchezo usogee angalau kwenye saa 2 za usiku. Kwa hiyo kama majibu yatakuwa mazuri, wakakubali kusogeza sawa, lakini kama pia hawajakubali kusogeza bado saa 1 sio muda mbaya sana kwa wale ambao wamefunga, kwa sababu na bahati nzuri wa wakati huu nisikilize, sijamaliza Mahamudu.
Kupata iftari pale uwanjani, kwa sababu hata kama ni saa 2
Bahati nzuri wakati huu kuna Kwaresma, kuna Ramadhani, pande zote zimefunga.
ndio zimeingiliana.
Tunaendelea kuona namna gani bora ya kuweza kuwepo kwa vitu vya kuweza kufuturu, kwa maana ya wale ambao wanaweza kuweka kwa bei ya kawaida kabisa na mashabiki wakaweza kupata hiyo futari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kufikia kesho siku moja kabla, maanake hivyo vitu vyote tutaweza kusema kwamba vimekaa namna gani.
Toka ameshaelezea ufafanuzi wake. Sawa, Ally Kamwe ametuambia takriban tiketi 30,000 zimekwisha nunuliwa. Ni idadi kubwa sana na inaonekana wanunuzi ni wadau wale ambao wananunua nyingi kwa ajili ya kuzigawa. Hivi utaratibu wa kuzigawa na priority zenu ni watu wapi watakaogawiwa hizo tiketi?
Nikianza na hiyo kwamba ni watu wapi watapata, mtu yoyote ambaye ni Mtanzania ambaye anakwenda kwa uwanjani, maana yake ni kwamba anastahili kupata hiyo tiketi, kwa sababu nia ni kwamba watu waje uwanjani, waje kutoa hamasa kwa timu ya taifa. Kwa hiyo haina ubaguzi kusema kwamba hii ataipata nani au ataipata nani.
Kwa hiyo zitagawiwa pale uwanjani ukifika.
Huo utaratibu wa namna gani ya kugawa bado tunazungumza na serikali, kwa sababu bado tunaendelea kupokea tiketi.
Ndio.
Kwa hiyo sio rahisi sana kwamba wakati bado unaendelea kupokea mzigo alafu ukasema wakati bado kuna siku zipo, lakini vitu vyote kufikia kesho asubuhi, maanake tutatoa utaratibu wa kila kitu kwamba namna gani tiketi zitapatikana pamoja na mambo mengine.
Sawa sawa.
Yes.
Ally Kamwe, rais wa Yanga pia Engineer Hersi na baadhi ya wadau wengine wa Yanga na wao pia wamenunua idadi kubwa ya tiketi. Je, wao walishatoa mwongozo kwamba zitakwenda kwa watu fulani au na wao wanazikabidhi kwa TFF ndio wagawe?
Tiketi zote zimekabidhiwa kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na msikia hapa Ndimbo akijaribu kudokeza kwamba utaratibu wa jinsi ya kugawa hizi tiketi utatangazwa kesho, kwa sababu kesho pia tuna activity nyingine ya kuendelea kukusanya tiketi kama tulivyofanya kwenye siku ya kwanza. Kwa hiyo pia tutumie fursa hii pia kuwaambia wadau tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti, viongozi tofauti tofauti. Kesho pia kutakuwa kuna harambee kubwa kukusanya tiketi, wajitokeze, maana tukio itakuwa liko live. Kwa hiyo wajitokeze na wao wapige simu, waone zile namba za account za TFF za benki, walipie. Hii ni jambo la nchi bwana Binzuberi. Kwa hiyo tunataka kuona watu wote tukiengage. Hapo umegusia rais wa Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa Simba Sam Try Again, mwenyekiti wa Simba Mangungu walichangia.
Mangungu pia naye amenunua.
Kwa hiyo tunataka tuone pia sasa inashuka hiyo, inaenda kwa vilabu vingine. Yaani mimi wito wangu ni kwamba Mtibwa nao tuone wameinuka, wametoa tiketi labda 1000, tuone Kagera wameinuka, sio amenunua wa Azam FC.
Mtibwa na wenyewe wanunue. CEO wa Azam FC naye amenunua, Abdulkarim Popat.
Kwa hiyo tuone pia sasa Ruvu Shooting na Masaubire naye asimama asema bwana sisi huku kambini tumetoa tiketi labda 500, tiketi ngapi? Tuone kwa picha kubwa ya nchi. Hili jambo kila mtu kalibeba. Tusiliwe kama ni jambo la fulani na fulani, hapana. Klabu zote 16 kwenye ligi zote tungefurahi tuone sisi kesho.
Na ndio maana linaitwa hili ni jambo la nchi.
Sawa, mmetoa jezi mpya za timu ya taifa na ndio tumeanza kutumia wakati mechi ya kwanza ya Uganda. Hizi kwa mashabiki wanazipata katika maeneo yapi?
Ya hizi tayari wakipita kwenye mitandao yetu tumeweka maduka takriban 6 hivi ambayo yanapatikana, lakini tumeweka na namba za simu kwa maana ya kwamba unaweza ukapiga simu ukaletewa kwamba uko wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wapite kwenye majukwaa ya TFF, kuna hiyo taarifa ya jezi zinapatikana wapi, lakini ni kwa bei ni shilingi 45,000. Na niwakumbushe tu kwamba uzi wa nyumbani ni wa bluu. Ally Kamwe amekuja na wanjano akiwakilisha mchezo wa ugenini ambao tumepata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo ana uenzi ule mchezo
Na kimsingi jezi ya njano ya Taifa Stars inapendeza. Unakiangalia unajua kwamba kijana amevaa jezi ya Tanzania ya
ya away
Kikubwa amevaa jezi za timu ya taifa ya Tanzania na ni rangi zetu, hakuna kilichoharibika.
ugenini na imempendeza.
Sasa Ally Kamwe, nataka utoe salamu maalum kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kama afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africans, kuwakaribisha kwenye mchezo huo kwa wingi wao, ikiwa inaaminika kwamba wananchi ndo mko wengi sana.
Nashukuru bwana kwa fursa yako, lakini nataka nizungumze na Watanzania wote kwa sababu jukwaa ambalo unalitumia sasa hivi ni jukwaa ambalo unawakilisha Yanga, unawakilisha Simba, unawakilisha na Azam wote. Kwa hiyo nizungumze Majimaji pia timu ya kwenu hiyo.
nawakilisha Majimaji Songea.
Nizungumze na Watanzania wote ambao wanapenda michezo, hususan vijana wenzangu. Sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa vijana kuja uwanjani na kushangilia.
Kwenye mechi za club ngazi hii ya kimataifa, wote mmeona vibe ambayo inapatikana uwanja wa Benjamin Mkapa, timu zote zikicheza, mashabiki wamekuwa na mwamko na wanashangilia. Tunataka tuhamishe hili sasa ije kwenye national team. Kwa hiyo niwaombe wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania wote, vijana, wazee, kina mama, kina dada, Jumanne sehemu ni moja tu ya kwenda, ni Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia timu yetu. Njooni tuiunge mkono timu yetu, njooni tumuunge mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa mfano wa kuigwa kwenye kusapoti michezo, na sisi wa Tanzania sasa imefika fursa ya kuisapoti timu yetu ipeleke kwenye michuano ya AFCON. Naamini kabisa sisi sasa hivi tuna squad ambayo unasema ndio golden generation. Hii timu ambayo itafuzu mara mbili back to back, kwa sababu ulimsikia Captain Samatta akisema most of the players ambao walicheza 2019 wako pia kwenye squad hii na wanataka kwenda.
Sahihi.
Kwa hiyo ni historia kwetu kwa kizazi hiki kuona tumefuzu AFCON mbili kipindi cha kipindi cha hivi karibuni.
Mfululizo.
Kwa hiyo niwaombe Watanzania, ticket zinaendelea kuuzwa. Tusubiri tiketi za Kitonga peke yake. Tiketi zinaendelea kuuzwa, unaweza kununua tiketi yako ukainunulia familia yako Jumanne ukajitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa. Lakini kwa wale ambao labda wako mbali na wangetamani kuchangia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, namba za TFF zipo, peji ya TFF kwenye mitandao ya kijamii ipo. Unaweza pia ukanitafuta mimi kama namba yangu, unanifuata mtandao wa Instagram na kuunganisha na Ndimbo, unachangia kwenye jambo la nchi. Lengo kubwa Benjamin Mkapa iwe full house na tushangilie kama tulivyofanya 2019 na Uganda.
Naam.
Tunataka ijirudie ile. Ikifika saa 1 tushafuturu, tushashiba, tuko juu pale, tukiwasha vitochi basi ni uwanja mzima unakuwa unaonekana vitochi vinawaka tu, mwanga mwanga tu.
Sahihi.
Kwa hiyo lazima huu ujumbe uende kwa Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sasa hivi kwenye mwamko wa michezo tuko juu, na hatuwezi kuthibitisha hilo kwa ngazi tu ya club. Lazima tuje kwenye national team, national level, tujaze uwanja wetu, tushangilie, tuipeleke timu yetu AFCON inshallah.
Shukran sana Ali Shabani. Ndimbo, cha kuongezea labda?
Ya, cha kuongezea mimi nataka kusema kwamba uzalendo hauna kona kona. Uzalendo mara zote umenyooka. Sisi ni Watanzania. Taifa Stars ni timu ya Tanzania. Manake inapopeperusha bendera ya Tanzania sote tunakuwa tunafurahi. Wote huwa tunaumia timu inapokuwa na matokeo ambayo hayaridhishi.
Mabaya.
Tayari timu inaonyesha mwanga kwamba tunakwenda kwenye njia fulani. Manake ni kwamba sisi ambao hatuchezi ndani ya uwanja tunayo nafasi yetu kwa maana ya mashabiki. Nafasi yetu ni nini? Mashabiki nafasi yetu ni kuja uwanjani kwa wingi, kutoa support kwa timu. Hamasa inakuwa kubwa, manake tunaendelea katika njia hiyo. Imagine kwamba tukishinda mechi ya Jumanne tunafikisha pointi 7. Alama 7 manake zinatuweka eneo zuri zaidi la kufuzu kwa mara nyingine, kwa sababu tunakuwa tunahitaji sare tu dhidi ya mechi mbili dhidi ya Niger ambao wanakuja tena Benjamin Mkapa, na dhidi ya Algeria ambao tunawafuata nyumbani.
Kwenye mechi mbili
Maanake ni kwamba kama tukifanya vizuri mechi ya Jumanne, tukafanya vizuri mechi ya Niger, tunakwenda mechi ya Algeria, tunakwenda kumaliza tu kwa maana ya ratiba.
kukamilisha ratiba
Lakini inakuwa ndani ya miaka takriban 4 tumekwenda kwenye AFCON mara mbili, lakini ndani ya miaka hiyo hiyo pia kuna chani ambayo tumekwenda.
mbili.
Kwa hiyo ndiyo mafanikio ambayo kila Mtanzania anayataka. Mafanikio sio kukaa kwenye magrupu ya WhatsApp, mafanikio sio kwenda mtandaoni na kuanza kuiponda timu au kufanya hivi na nini, si ndio?
Kuchambua
Manake ni kwamba
double chance.
sote tunataka mafanikio. Mafanikio ndo haya yako mlangoni. Kwa hiyo sote kwa pamoja ni waombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi Jumanne, tuujaze uwanja kwa sababu ni mchezo wa nyumbani ambao lazima tutumie fursa ya nyumbani ambayo ni pamoja na kujaza mashabiki. Tiketi ambazo tunaendelea kukusanya tutatoa utaratibu, lakini bado zoezi la ununuzi wa tiketi bado linaendelea, kwa maana ya kwamba shilingi 3,000 ni eneo la mzunguko, shilingi 5,000 VIP B na C na shilingi 10,000 ni VIP A. Imagine kwamba unakaa VIP A pale unatamba kwa shilingi 10,000 au unakaa VIP B na C pale kwa shilingi 5,000. Tujenge uzalendo wa timu yetu.
Jambo la kuvutia sana. Cliford Mario Ndimbo, ni kushukuru, lakini pia nikushukuru na Ali Shabani Kamwe kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Niwatakie matayarisho mema Ya mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Hapana shaka kesho kutwa itakuwa ni siku nyingine ya furaha kwa Mtanzania.
Inshallah, inshallah.
Na cha kumalizia pengine wakati tunaondoka, ni washukuru pia Azam TV ambao wametuunga mkono sana kwenye jambo la nchi.
Kwa niaba yao nimezipokea salamu.
Na leo saa 6 pia Azam TV itakuwa live pamoja nasi kwenye jambo la nchi, lakini kesho pia tutawaambia ni muda gani tutakuwa live Azam TV pia kwenye jambo la nchi.
Sawa, nashukuru sana na karibuni mara nyingine, hapa ni nyumbani Bwana Ali Shabani.
Asante.
Shukrani sana.
Sawa, shukrani sana. Na mlikuwa na Ally Kamwe na Clifford Mario Ndimbo, maafisa habari wa mpira wa miguu nchini Tanzania wa TFF na wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni Mahmoud bin Zubeir na Sports AM bado ipo sana na wewe, na kwenda kwenye break fupi, nikirejea ni kwa awamu ya mwisho.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.